Majina yako?
Master Kodi.
Wewe umejifunika kwanza, tuone jezi hiyo.
Eh?
Tuone jezi.
Eh, niambie.
Vipi kwanza?
Fresh.
Swali lakini. Majina yako?
Nashukuru Mungu. Master Kodi.
Master Tony.
Master Kodi.
Wanasema kwamba tuongee tu ule ukweli, si ndio? Nyie mlitoka nao sare, si ndio? Lakini leo hapo umekuja kushuhudia mchezo kwa wenzako, pengine kwanza mchezo kwanza umeonaje? Watani wako wamecheza na watu ambao nyie mlitoka nao sare.
Simba ameonyesha mchezo mzuri. Ameonyesha mchezo mzuri, quality na uwezo wa kocha tofauti. Yani Simba sasa hivi anavyocheza huwezi kulinganisha kabisa na sisi, kwa sababu Simba wao wakienda kusajili wasajili wachezaji kweli kweli, yani sio ili mradi kwa kuteza kupoteza, unaelewa. So wameangalia, ukiangalia winga zao za pembeni wote mafundi, Libasi, ukimwangalia Oula, ukimwangalia yule Selemani Mwalimu, wote ni wachezaji wazuri, unaelewa. Alafu akisajili hawasajili kwa ajili ya kumkomoa mtu fulani. Kwa hiyo kwa mfano sisi tukienda kusajili tunasajili ili mradi yani Simba tumkomoe na nini, hiyo inakuwa inatuharibia kwenye pitch, unaelewa, sijui. Na ndio maana Simba inafanya vizuri leo, kesho. Hata ukiangalia approaching ya game, namna wanavyocheza Simba, tunavyocheza sisi. Simba anakamiwa sana, kwa hiyo inawapa ile confidence ya kujiamini na kujilinda zaidi, unaelewa. Tofauti na tunavyocheza sisi. Sisi tukicheza hatukamiwi kama wanavyokamiwa hawa. Hatukamiwi, yani hata ufikaji wa wachezaji tofauti kabisa wanavyocheza Simba. So wamecheza mpira mzuri, wanastahili kupewa hongera.
Pengine ni kama vile TRA walikuwa wameingia na matokeo leo.
TRA wanajiamini, timu kubwa pia, sio timu ya kubeza, ni timu kubwa, ametoka kutoka nao sare sisi ambao tumeshinda mara 4 back to back ubingwa. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa kwa sababu ametuweza, hata Simba pia atamweza. Lakini kwa Simba wako serious, Simba ndo giant wa mpira Tanzania. Kwa hiyo ni ngumu sana kumchukulia kimazoea kama ulivyomfunga Yanga na Simba utamfunga hivyo hivyo, hapana. Simba wamejipanga vizuri na wanataka afike sehemu ambapo wamezoea. Hii ndio Simba anaijua mimi.
Simba ndo giant.
Hii Simba ndio giant wa Tanzania. Hakuna timu nyingine ambayo huwezi kucompare na Simba. Unaelewa?
Jamani, ndio mshabiki wa kwanza wa timu ile ambayo inaitwa nyuma mwiko na Young Africa mwenye akili timamu ni huyu jamaa. Arudie kusema mwenyewe, amesema Simba ndio.
Mimi nimekubali, sisi tulivyocheza na hao jamaa hatukupiga hata on target moja.
Ndio.
Lakini angalia Simba amescore goli 3, amemiliki mpira, man of the match ametoka kwenye klabu yao. Kwa hiyo kiufupi amecheza vizuri.
Kwa Simba nani?
Simba ni giant wa Afrika, yani hao wa Tanzania.
Ya, kweli. Huyu yuko sahihi. Nashukuru sana.
Asante.